Nimalizie kigezo cha tatu kuhusu mapato yasiyo ya udhalimu na ufisadi. Katika Kumbukumbu 25 mstari wa 13 mpaka 14. Kumbukumbu 25 13 mpaka 16. Kumbukumbu 25 13 mpaka 16. Nasema, usiwe na mawe ya kupimia mbali mbali, kubwa na dogo, katika mfuko wako. Usiwe na vipimo mbalimbali, kikubwa na kidogo, katika nyumba yako. Uwe na jiwe timilifu la haki, uwe na kipimo kitimilifu cha haki, zipate kuwa nyingi siku zako katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa kuwa wote wayatendayo mambo kama haya, wote watendayo yasiyo haki, ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Hapa nazungumzia vipimo vya haki unapotoa huduma, unapofanya biashara, unapotoa huduma, unapokuwa kwenye ajira. Usipunguze viwango kwa maslahi binafsi. Usiongeze kwa maslahi binafsi kuliko inavyostahili. Usitoze vile ambavyo si sahihi. Ndio habari za vipimo tofauti. Sasa hii inakuja kwenye mfumo wa maisha ya kila siku yanayohusu kufanya shughuli, kupata mapato na namna ya kuishi katika mfumo wa kiuchumi na kijamii hapa duniani. Ukiishi na uwezi kuishi maisha haya bila kuwa ndani ya Yesu Kristo. Ndio siri kubwa hiyo nakwambia. Kwa hiyo hivyo vilikuwa ni vigezo. Faida na madhara. Nianze na faida. Nitazitaja tatu tu. Faida ya kwanza, unapata hekima ya Mungu. Katika kumcha Mungu unapata hekima ya Mungu. Faida ya pili, unakuwa na mafanikio ya kiuchumi na kijamii ambayo ni endelevu. Na faida ya tatu, rehema za Mungu zinakuwa juu yako pale ambapo unapoteleza. Na namba 4, faida ya 4, amani na kujibiwa kwa maombi yako. Sasa haya yote siwezi kusoma maandiko yake kwa sababu ya wakati, lakini hekima ya Mungu ni Mithali 9 mstari wa 10 mpaka 11. Mithali 9 10 mpaka 11. Mafanikio ya kiuchumi na kijamii ni Mithali 22 mstari wa 4, Mithali 22 mstari wa 4. Na rehema za Mungu ni Luka 1 mstari wa 50, Luka 1 mstari wa 50 anasema, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi. Rehema hudumu vizazi hata vizazi. Maana yake ni kwamba ukitokea umekosea na unastahili hukumu, kuna rehema kwa sababu unamcha Mungu. Sasa amani na kujibiwa kwa maombi ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 12. Petro wa kwanza 3:10 mpaka 12. Na hizi ni faida kwa sababu anasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Maombi yetu hayasikilizwi kwa sababu hatuishi kwa vigezo vya kumcha Mungu na tunakosa faida ya kujibiwa kwa maombi yetu. Sasa hizo ni faida. Madhara.